James, James, nakuita mara ngapi?
Eh?
Hizo ni dawa gani uliniandikia eh?
Hata wewe
Hizo ni dawa gani uliniandikia?
hata
Ulisema huyo daktari ndo anapeana dawa nzuri sana zenye zinafanya kazi. Alafu akanipea na hazijafanya kazi. Eh?
sasa hata wewe ukiona Piriton unaweza toa mimba.
Piriton.
Huyo mtoto wako amefika class,
Hiyo ni swali gani unaniuliza? Mtoto mgani?
si wako huyo, huyo wako.
Mtoto mgani? Wangu mgani? Ni mwenye ulinipea ama?
Hebu kuja ukae hapa. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa Brenda.
Sasa hiyo unaniambia kaa hapa. Na hiyo siku nikikuja unaniambia nisikae hapo, sijui ati utakalia kiti kesho.
Sasa hii ndio naweza kuruhusu, tunaweza ongea sasa.
Kuongea kuongea nini tena? Eh?
Sawa. Unataka nikusaidie?
Nilikuwa nataka unisaidie. Na si kufanya huo ujinga ulifanya last time. Eh?
Sawa, kaa, kaa, kaa tutaongea.
Wacha nikae, lakini ukifanya huo ujinga wenye ulifanya last time utanijua.
Sitafanya. Unajua mimi nakuwa daktari mzuri sana.
Daktari mzuri, daktari mzuri.
Huwa nafanya kazi mzuri mzuri.
Kazi mzuri, ulifanya kazi nzuri.
Hapana. Nilifanya kazi mzuri. Toto nasikia baridi.
Acha ujinga wako.
Hai.
Ish.
Lakini sasa
Sijakuja hapa unitanie, sawa?
unajua nataka kutoa mimba sasa.
Sio tu ndo kitu imebaki, kwani kuna kitu gani ingine after hapo?
Unajua hapa huwa hatutoi mimba, eh? Maybe uende mahali kwingine kwenye wanaweza kuwa wanatoa mimba.
Messi wewe ndo ulifanya nika hii mimba ikakua. Juu nilikwambia nataka P2. Unakumbe uliniandikia P2.
Sasa unataka mimi nitoe mimba, si uende mtu mwenye alikuweka akutoe hiyo mimba.
Eh? Na nilikuwa nimekuja usaidie, mbona ungenisaidia? Eh?
Sasa unajua Yesu aliambia wanafunzi wake, akawaambia, wacha watoto wadogo wache kwangu. Hmm? Ufalme, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Uko na raha iliyoje, uko na ufalme wa, eh? Ufalme katika tumbo yako.
Sasa sijasema urefer to the Bible. Mie hapa nimekuja, nataka unisaidie. Si tena uanze kunirefer. Najua mara after umenirefer kwa Bible hata sijui tena utarefer ni mahali pengine wapi.
Lakini si Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake?
Sasa mimi ni mwanafunzi wake.
Si wewe ni mwanafunzi?
Ukiniona hivi mimi ni mwanafunzi wake.
Sasa kama unataka kutoa mimba, si wewe ni mwanafunzi?
Eh?
Ama hujafika?
Umeniona na Yesu?
Unajua Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, wacha watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hmm?
Jina langu na relate na mwanafunzi wa Yesu yeyote?
Sasa tulia, sisi hapa huwa kuna miezi fulani yenye huwa tunatoa mimba successfully. Hmm?
Sasa hiyo ni mwezi gani sasa?
Unajua hii kwanza, hii mimba iko na miezi ngapi?
Wewe ukiona ni miezi ngapi? Nikikuja hapa nilikwambia aje? Ukiona ni miezi ngapi?
Inaweza kuwa miezi 2. But unajua hiyo ni miezi dangerous, hatuwezi toa mimba hiyo, unaweza kufa. Sasa kuna miezi fulani maybe uende urudi, alafu ukikuja ndio tunaweza toa successfully.
Na si uniambie tu specifically. Sasa miezi fulani, miezi fulani ndio kitu gani?
Ni miezi 9.
Miezi 9? Miezi 9 itakuwa unazaa ama unatoa mimba tena?
Ni kuzaa, but that is a good thing. Sasa unajua kuna kuzaa na kuna kutoa mimba. Sasa hiyo ni tofauti, si ndio?
Najua hamna haja unielezee hiyo yote.
Sasa sisi hapa huwa hatufanyi kazi kama hiyo mbaya, but amini amini nakwambia, maana utazaa mtoto msichana na utamuita Panadol Piriton